Majina naitwa Frederick Mutwiri. Mimi ni cousin ya Kinyua. Tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti yaweze kufika hapa kuomboleza Kinyua. Ameacha watoto kama watano wakubwa, mmoja amemaliza form 4, watatu wako form 3, mwingine ako grade 9. Tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu na MP wetu na MCA waweze kutusaidia kuomboleza. Si hatuna uwezo, tunaomba uwezo kwa serikali tujue vile tutasaidia watoto wasome na mwingine vile atapata kazi ndio aweze kusaidia huyu mama. Huyu mama hana uwezo tena, alikuwa anamtegemea.
Huyu ni ndugu yangu ambaye alikuweko mmoja wa kulinda yani ng'ombe kule jangwani. Ningeomba yani kuuliza serikali tangu yani aingie kazini ama tangu afe, ni wajibu gani yani wameshachukua, na hakuna yoyote kiongozi tumeshaona hapa akiwa amekuja kutufariji. Hiyo jambo la kwanza. La pili, kiongozi yani yeye yani alikuweko yani akipigiwa simu hata usiku ama saa yoyote ile, lazima wajibu atumikie yani serikali. Ni kanuni gani yani wamesha yani chukua kutuonyesha ati wako pamoja na sisi? Yeye alikuwa mtumishi wa nini wa serikali. Ningeomba tuedhinge ama viongozi wowote ule atuonyeshe yani nini tuko pamoja na wao ili tujue yani vile tutazika huyu ndugu yetu.
Sasa ningetaka sasa kuulizia serikali juu alikuwa ofisa. Hiyo wakati wote tunaumia tu, watoto wako shule. Kuna mwenye alikuwa anataka kuingia kwa recruitment ya KDF ikashindikana hapo, akajaribu hiyo ingine ya KPS yenye ilikuwa date 17 huko Kangeta wa headquarter, na hapo hata tukashindwa juu hakuwa na hata document za shule zote zilizuiliwa tu sababu ya school fee balances. Sasa naulizia serikali juu alikuwa anafanya kazi ya serikali, mbona serikali wafutilia hata wakuji hata kuleta kwa maombolezi kwa familia, na alikuwa askari katika kaunti ya Meru.